Sasa tupo katika kanisa hili la AIC ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2023, na kwa neema ya Mungu basi nimepata kufika hapa Busanji TV katika kanisa hili la AIC Bariadi mjini, ambapo baba katibu mkuu wa kanisa la AIC Tanzania Africa Inland Church Tanzania amepata nafasi ya kuabudu katika Jumapili ya kwanza kabisa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watanzania sasa wanakutazama kupitia Busanji TV, pengine neno moja tu kwa ajili ya mwaka ambao tunatembea nao sasa, kwa Watanzania kwa ujumla, pia na kwa kanisa la Mungu.
Na kimsingi tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri na tumeuanza mwaka vizuri, japokuwa sisi kama kanisa tuko katikati ya majonzi kwa kuondokewa na askofu wetu Peter Kitula, lakini hata hivyo bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Tuko katika maandalizi ya maziko ya askofu tarehe 7 ya mwezi huu wa kwanza tutazika huko kwa Mkula. Na kwa hivyo tunawakaribisha wale wote watakaopata nafasi, isipokuwa tunachojaribu kukisema sasa, kuendelea kusisitiza umoja wa kanisa na kila mtu afanye kazi kwa moyo na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.
Asante sana kama ulivyoweza kusikia mtazamaji wa Busanji TV, lakini pia neno ambalo mtumishi wa Mungu ameliachilia kwa watu wa Mungu, kujifahamu wewe ni nani, wewe ni Mkristo. Kwa hiyo utembee na Ukristo katika mwaka huu 2023, na Mungu akubariki sana. Na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa hili la AIC Bariadi, mchungaji Abeli Luchagula, kama unavyomuona hapa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Asante sana na Mungu akubariki sana. Lakini pia niko na mjumbe wa Synod kanisa hili la AIC Bariadi.
Amina sana.
Okay, mtazamaji wa Busanji TV, basi kama ambavyo unaweza kushuhudia siku ya leo tarehe 1 mwezi huu wa kwanza 2023 tukiwa katika kanisa hili la AIC Bariadi mjini, na kama ambavyo basi unaona niko na watumishi wa Mungu, vijana kwaya AIC Bariadi pamoja na watumishi mbalimbali, tukiwa pia na mtumishi wa Mungu hapa, mwinjilisti mchungaji wa kesho. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mwaka umeingia sasa, pengine neno lako kwa ajili ya watumishi hawa unawapa neno gani katika mwaka huu 2023?
Cha kuambia watumishi wa Mungu ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini pia kujishughulisha kutimiza malengo yetu na ndoto zetu ambazo tunazo kama sisi vijana. Ni hilo tu.
Yes. Asante. Kama ambavyo umeweza kumsikia mtumishi wa Bwana mwinjilisti amewatakia mambo mazuri tena mwaka huu 2023. Kwa pamoja sisi tunasema anza na Yesu.